Na inaonekana wametumia nguvu kubwa mpaka wamechoka. Tumeona jinsi gani Ahoua alivyofikia mwisho mpaka anafikia kuomba sabu, lakini bado wana wakati mgumu katika mechi huko watakwenda. Na wao ukiangalia wao wako nyuma.
Baada ya mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch ambayo mechi hiyo imechezwa ndani ya uwanja wa Amaan Complex pale Zanzibar, niko na shabiki hapa kindakitaki, shabiki wa Yanga akizungumzia mechi ya leo ambayo Simba imetoka na ushindi wa goli 1-0. Ana chache ya kuongea kuhusiana na mechi hiyo. Habari yako?
Habari nzuri, vipi hali?
Nashukuru salama, sijui wewe.
Tunashukuru Mungu, mambo yamekwenda vizuri. Kutokana na mechi ya leo ya Simba waliocheza na Stellenbosch, tumeona mechi imekwenda vizuri. Na vijana kweli wamejitahidi katika kucheza mechi. Simba wamejitahidi, wametumia nguvu nyingi katika kuweza kucheza ile mechi na wamefanikiwa kupata goli moja katika dakika kama ya 44 hivi kipindi cha kwanza. Lakini hata hivyo wameonyesha kwamba wana udhaifu kidogo katika jinsi ya kucheza ile mechi, kwa sababu kuweza kufunga goli lile ndani ya dakika 45 za kwanza mwishoni kabisa, alafu kuingia kipindi cha pili wamejitahidi sana, hawakuweza kupata hata goli moja. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba wana wakati mgumu wakati wa kipindi cha pili wakienda huko katika dakika 90 zingine wakienda kule South Africa, kwa sababu ile timu inaonekana kwamba ni timu ngumu, ni timu ambayo inajiamini na ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Na kutokana na hilo, mechi ya kwanza hiyo waliocheza wamecheza namna ile, si hatufikiri kwamba mechi ya pili nayo watacheza namna ile. Lazima watafunguka na wataweza kutafuta magoli na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Simba wana mechi ngumu katika kule South Africa, na kikubwa zaidi wale watakuwa nyumbani, na kama watakuwa nyumbani basi itakuwa na ugumu mkubwa wa kuweza kupata magoli katika kipindi hicho cha mechi ya pili.
Unasema kwamba leo Simba wamecheza vibaya kabisa, japokuwa wameshinda na wamepata goli moja katika kipindi cha kwanza dakika za mwishoni. Lakini katika ukiangalia katika shot on target, katika Stellenbosch wana shot target moja, lakini Simba wana shot target tatu. Sasa unasemaje kwamba Simba ndio wana wakati mgumu wakati wao ndio shot target wamepiga nyingi kuliko hata hao Stellenbosch? Na katika hapo inaonyesha kabisa kwamba wao ndio wako vizuri zaidi kuliko hata Stellenbosch.
Unajua siku zote sasa hivi ndio toka na kila siku nazungumza jambo hili kwamba mpira hauchezwi kwenye makaratasi, mpira unacheza kwenye pichi. Inawezekana wewe ukapata shot on target hata 10, lakini zimezaa nini? Hicho ndo ambacho kitu cha kuangalia. Unaweza ukafanya ukacheza vizuri, uka ball position ikaonekana ipo kwako. Kwa mfano kama pale mpaka mpira unaisha, wale wana ball position kati ya 45, 45, 42. Simba wana zaidi. Lakini sasa umefanya nini? Na inaonekana wametumia nguvu kubwa mpaka wamechoka. Tumeona jinsi gani Ahoua alivyofikia mwisho mpaka anafikia kuomba sabu, lakini kocha bado ameng'ang'ania awepo. Sasa mwisho wa siku amepata nafasi nzuri kabisa ya mwisho, wameshindwa kumalizia kutokana alichoka na walitumia nguvu kubwa sana, na ile timu pale ndo bado haijafunguka. Je, unafikiri wakifika huko ikifunguka itakuwaje? Ndio maana tunakuta kwamba Simba bado wana wakati mgumu katika mechi huko watakwenda. Na wao ukiangalia wao wako nyumbani, wao wamekuja huko wamecheza vile. Je, wakishafika nyumbani itakuwaje? Kwa hiyo ndio maana tunasema Simba wana wakati mgumu katika mechi watakwenda mechi ya pili huko South Africa, watakuwa na wakati mgumu.
Wakati mgumu katika mechi inayofuata. Tukija katika upande wa Simba leo kuna wachezaji walikuwa ndo kimvinara ukiangalia na wachezaji wa Stellenbosch. Ukija kwa upande wa Mpanzu, Mpanzu leo alicheza vizuri zaidi. Na kwa kiwango kile alichokionyesha inaonyesha hata kama katika mechi ijayo watacheza kama vile magoli yatakuwa mengi. Kwa hiyo unazungumzia kabisa kwamba mechi inayofuata kabisa hiyo ushindi ni kwa Stellenbosch.
Mpanzu leo tumeona amefanya kazi kubwa sana katika uwanjani na amecheza vizuri. Lakini kikubwa zaidi kinachoonekana kwamba hata wale wachezaji wa Stellenbosch, japokuwa naamini kwamba ile waliweza kuifuatilia Simba, lakini waliingia kwa woga kutokana na Simba wanaijua kubwa, wanajua Simba ina uwezo, ina wachezaji wazoefu, na ndio maana waliingia vile kama kwa uoga. Lakini baadaye tunaona walivyofunguka kipindi cha pili, walionyesha uwezo mkubwa, Simba mpaka akafikia kupelekwa mpaka ulimi nje. Sasa kwa hali kama zile inavyoonekana kwamba wawe na Mpanzu, wawe na nani, wawe nani, kama watacheza mechi ambayo itakuwa wanashindwa kumalizia nafasi ambazo wanazipata, basi itakuwa hali ndio ile ile. Na ikizingatia zaidi kwamba Mechi ya pili wale Stellenbosch wapo nyumbani. Wakiwa nyumbani mtu anakuwa na confidence zaidi ya kuweza kucheza mpira. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Simba wana wakati mgumu kwa goli moja walipata, kwa sababu ukiangalia hata wao siweza kupata goli mbili ugenini, lakini angalia walivyorudi nyumbani. Walifungwa goli mbili, lakini walivyorudi nyumbani waliweza kuzirudisha na wakapiga penalti wakashinda wakapita. Sasa wale kama wamewafunga goli moja, na tumeona kwamba mpira waliocheza leo wamecheza mpira wa nguvu sana, wanakimbiza kweli kweli. Na unaona mpaka Simba wenyewe wamewako hoi, mpaka mwenyewe huwa anaomba kutolewa, lakini kocha amemwambia endelea endelea, ameomba kutoka, yani amechoka, ameomba sababu, lakini ameng'ang'ania kuwepo. Mwisho wa siku mwishoni amekuja kukosa nafasi ya wazi kabisa ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba pale wangeipata ilikuwa goli la pili na wangetoka kwa ushindi mkubwa, lakini mwisho wa siku wameshindikana kupata. Kwa hiyo ndio maana inasema inaonyesha kwamba Simba kwa mechi hiyo ya pili watakuwa na kibarua kigumu kuweza kupata.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wachezaji wa Simba wengi ni wachovu.
Unajua ni inavyoonekana wachezaji wa Simba stamina yao haiko vizuri sana. Wale vijana bado wadogo, japokuwa Simba umeona wamesajili wachezaji vijana, lakini vijana hii kwenye cheti cha kuzaliwa inaonekana. Ukiangalia vyeti vyao vya kuzaliwa kweli mtu ana miaka 22, sijui 24, lakini ukiangalia umri alokuwa nao zaidi ya miaka 28 au 30. Kwa hiyo ndio inaonekana hapo, ndio maana inaonekana hapo wenyewe wanasema mafuta na maji hujitenga. Wale vijana wadogo muona jinsi walivyopeleka. Wale ni vijana ambao tena ile timu ya Stellenbosch, timu ambayo wachezaji wengi wanatoka kwenye academy zao. Wale wasajili wachezaji kutoka nje mara nyingi. Wachezaji wachache sana wasajiliwa, lakini wengi wametoka kwenye academy, ni vijana. Kwa hiyo unaona jinsi gani walivyocheza mpira kwa nguvu na walivyoweza kuwakimbiza na kuweza Simba kuwatoa jasho na mpaka wengine wanafikia kuomba sabu. Sasa kwa dalili zile wakifika huko kwao itakuwaje? Ndio maana tuna wasiwasi kwamba Simba bado wana kibarua kizito huko na kukwenda.
Kwa mashabiki wa Simba wanasema kwamba kombe mwaka huu litakuja huku. Kwa hiyo kwa wewe unavyoona kabisa kwamba kombe hilo la Federation haliwezi kuja Tanzania kwa kupitia kwa Simba.
Unajua kuleta kombe sio jambo dogo. Japokuwa wenyewe wanajipa kwamba tutapita, tunafanyaje? Tunajua timu zetu sisi hizi zinakuwa tunakujipa matumaini kwamba tunapita, tunafanyaje, lakini ukiangalia mpira unavyochezwa, kila hatua inayokwenda si kitu cha mchezo mpaka ufikie kwamba useme kwamba kombe mwaka huu linakuja. Ni kazi, ni kibarua kigumu sana. Na ukitaka kujua kibarua kigumu ndo kama hivyo naona. Mechi waliocheza ile walivyowatoa wale na mechi hii ni vitu viwili tofauti. Na timu ambayo inaonekana ni ndogo ukiangalia kwenye makaratasi Simba ni kubwa sana. Lakini ile timu hata kwenye haijulikani, tunaweza kama ni mtoto, labda tuseme mtoto ambaye anaanza kutembea. Unaona? Lakini Simba ni mtu ambaye alishazoea kukimbia na kufanya mambo yote. Kwa hiyo Simba ni kubwa kwenye makaratasi, lakini umeona jinsi gani leo ilivyoweza kuhenyeshwa na kuweza kupata matokeo magumu. Kupata nyumbani bao moja si matokeo mazuri kabisa kwa timu kama Simba na timu ile. Ni matokeo mabaya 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 mabaya. Lakini tunachokiomba kwamba walende South Africa wakapambane, kama itawezekana basi wapate ushindi ili na sisi wote tunaweza tukashangilia. Lakini tunachosema kwamba kama mashabiki, sisi mashabiki wa Young Africans, wakienda kule tuko nao pamoja, wakishinda tutawapongeza, lakini wakifungwa sisi kama kawaida yetu tutawacheka tu. Limali na sisi ni kama alivyocheka Ahmed Ally wakati sisi tulipotolewa South Africa tulipopigwa bao akacheka sana, tukamwona sisi vile vile tuko pamoja nao, lakini wakishinda tutawapongeza, lakini wakifungwa sisi kama kawaida yetu, japokuwa sasa hivi wamefuta mwaka robo, lakini bado tutaendelea kuwacheka.
Kwa hiyo wewe upo kati na kati kwamba wakishinda sawa, wasiposhinda sawa.
Wakishinda, kwa sababu tukiangalia katika mechi hizi za kimataifa wanaposhinda wao wanaongeza pointi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo wakiongeza pointi, maana hata nchi inapanda kwenye nafasi za ubora barani Afrika. Kwa hiyo kwa kushinda ni vizuri, kwa sababu zile mechi zinasaidia hata kinchi. Unaona Simba yenyewe inafaidika, lakini hata nchi inafaidika. Kwa hiyo wakishinda tutawapongeza kwa sababu watatuongezea nafasi kwenye nchi. Lakini wakifungwa kama kawaida, hatuna urafiki huu wa kunani wa sisi tutawacheka tu, tutawacheka sana. Na sisi hatuwezi kuwaombea wale washinde, isipokuwa tunachosema kwamba wakishinda tunawapongeza. Hilo ndo makawaida ya Simba na Yanga.
Turudi kwenye ligi kuu. Kesho mna mchezo dhidi ya Fountain Gate pale Babati.
Katika uwanja wa Tanzanite.
Ndio.
Je, unazungumziaje hiyo mechi ya kesho ambayo itapigwa mida ya saa 10?
Ile mechi mimi nafikiri mechi ile imeshaisha. Mechi ambayo inaonyesha kabisa kwamba Yanga imedhamiria kuchukua kombe mwaka huu. Kwa hiyo mechi ile inaonekana imeshaisha. Wale Fountain Gate kwa Yanga kwanza, mara kwanza tushawapiga bao 5. Unaona? Sasa mwaka huu, sasa hii mechi ya pili tunakwenda kumalizia kile kipolo chetu. Na kipolo chetu zile hata zile timu ambazo zilitufunga katika mzunguko wa kwanza mwaka huu tumezipiga. Sasa itakuwa hii Fountain Gate wakati tumeipiga nani mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tena tunaenda kumalizia tu. Na kwa kuwa historia inaonyesha Yanga ndo mara ya kwanza kwenda kucheza katika uwanja ule wa Koraha, kwenda kucheza mkoa ule wa Manyara ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo tunataka tutengeze historia kwamba tumekwenda kwa mara ya kwanza na tumepata ushindi. Yaani tukifungwa historia yetu itakuwa kwamba tumekwenda kwa mara ya kwanza tumefungwa. Lakini kwa kuwa mara ya kwanza tuna vitu vingi vya kuweza kupambania ili tuweze historia yetu kuitangaza iwe vizuri. Kwa hiyo tutapambana kadri ilivyo, lakini tunaijua kwamba Fountain Gate kwetu sisi yale kama maji na mkate tu. Hamna tatizo lolote, tutaipiga na tutarudi kwa furaha zote kabisa.
Ukizungumzia hivyo kwamba kesho mnaondoka na ushindi, kumbuka kwamba wale wachezaji key kabisa katika timu yenu, ukizungumzia mchezaji kama Musonda au Chona Pacome na Aziz Ki, kwa mujibu wa kocha amesema wachezaji hao ni majeruhi, kwa hiyo kwenye mechi inayofuata hawawezi kushiriki. Kwa hiyo unahakika kabisa kwamba ushindi utakuwa mnono wakati wachezaji wale key hawatakuwepo katika uwanja.
Sisi kwa hilo sasa hivi hatuna wasiwasi nalo, kwa sababu hayo mambo kwa sasa hivi sisi kawaida tu. Tuliona wachezaji akina Pacome, kama Pacome wameumiza alivyocheza na Azam, kama kawaida yao wameumiza mchezaji wetu. Maana Azam bwana, kila tunapocheza nao lazima watutolee majeruhi wachezaji wetu. Wanatuumizia wachezaji wetu afu tunakuwa wanatupa wakati mgumu. Lakini hatuna uhaba huo. Sisi tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji high quality, tuna wachezaji wenye ubora mkubwa. Akiingia huyu sawa na huyu. Wewe umeona Chama juzi alivyoingia katika mechi ile na Stendi, alifanya vizuri. Wewe umeona akina Mudathiri wanavyocheza, unajua akina Mzize. Kwa hiyo sisi hatuna mchezaji, kila mchezaji nakutajia, si uwezi kusema kuna mchezaji namtajia hapo ukaguna. Kila mchezaji nakutajia mwenyewe unasema yeye kweli. Nikutajia Mzize, nikutajia Mudathiri, nikutajia kuna Max Nzengeli, sasa hata kama ikosekana Pacome, ikosekana Aucho, ikikosekana yao, bado hatuna wasiwasi kabisa. Tunaamini kwa kikosi chao cha Fountain Gate, tutawapiga na bila wasiwasi wote, na sio moja. So pale tumewapiga ndogo, tutawapiga bao 3, lakini si chini ya 3. Yeah.
Unasema kwamba mtapiga kuanzia goli 3. Tukija katika wapinzani wenu Simba walicheza na Fountain Gate pale pale katika uwanja wao wa Manyara na kutoka kwa sare ya 1-1. Hii huoni kwamba mechi itakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu nyinyi wenyewe wachezaji wale wazoefu hawapo katika mechi?
Simba huwezi kufananisha na timu kama Yanga. Simba bado inajitafuta. Simba bado inajitafuta.
Simba inajitafuta wakati mpaka sasa hivi ipo nusu finali ya CAF.
Kufika nusu fainali ya CAF, kila siku nasema kwamba fainali ya CAF ni sawa sawa na CRDB huko.
Sawa sawa CRDB.
Ni kombe la CRDB ambalo wanacheza mpaka championship. Kwa hiyo hao wengine wametoka championship wanakuja kucheza kombe la na mshirikisho. Kwa hiyo huwezi kushindana na klabu bingwa. Klabu bingwa ndo kombe barani Afrika namba 1. Kwa hiyo unapoingia klabu bingwa, timu ya kwanza unakutana nayo inakuwa timu kweli mpaka unamaliza. Unaona, kwa viwango. Na ndio maana hata ukiangalia mechi za klabu bingwa ukija kuangalia na hizi shirikisho unakuta zinachezwa ubora wake ni tofauti kabisa kabisa. Unaona? Kwa hiyo tunaweza kusema Simba japokuwa amefika kwenye nusu finali ya shirikisho, lakini sio kwa ubora ule ambao tunaujua. Kwa sababu hata Simba hata hapa nyumbani bado hajafanya vizuri kivile, hajawa vizuri. Wachezaji wake wamekuwa unga unga mwana. Hata leo mwenyewe umeona mechi waliocheza leo, unaona na Stellenbosch. Wamecheza mpaka wamefikia kiwango wamechoka, ulimi nje. Unaona, mpaka wengine wanaomba kutolewa. Kwa hiyo kucheza na Fountain Gate kutoka naye sare sio kufananisha na Yanga. Yanga ni timu ambayo iko vizuri na wachezaji wazuri, wachezaji wake wana experience, wanaojua jinsi kila mechi wanajua jinsi ya kuingia. Kwa hiyo nina hakika kwamba Yanga kwa mechi hii na Fountain Gate tunaenda kupata bao si chini ya 3.
Kwa hiyo tujiandae kuanzia magoli 3.
Hiyo uhakika kabisa. So tunabahatisha. Hiyo uhakika.
Kwamba Fountain Gate itapigwa kuanzia bao 3 kwenda mbele.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni shabiki wa Yanga akizungumzia mechi kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Pia akazungumzia kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate ambao utachezwa pale Manyara Babati. Mimi ni mtangazaji wako Omari Abdul Kangomba. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Mbagala Online TV. Endelea kutufuatilia.